Aina ya kwanza tumesema ni nini? Ni mzimu wa mtu. Mtu ana mzimu, na naomba nikuhakikishie kwanza, naomba unisikilize hapa, utanielewa kitu. Mzimu huwa haupo mpaka mtu amekufa kwanza. Na shetani hajawahi kuumba kitu chochote duniani. Chochote unachoona shetani anakifanya huwa amekopi kwa Mungu. Sasa kama shetani amekopi, shetani ili swala la mizimu shetani amelitoa wapi? Alikopi kwa Mungu. Kuna mtu anasema kwa Mungu ndiye alianzisha mizimu. Hapana. Mtu anapozaliwa Mungu huwa anampa malaika wake. Malaika wako anafanana na wewe hivyo hivyo. Mungu anafanya kazi kwa akili sana. Wewe si ndio unadanganyika eti baba shuka, shuka uniponye. Mungu ashuki. Mungu huwa anatuma malaika. Mungu ni boss, ni CEO. Mungu huwa anatuma viumbe vyake viweze kuopaleti kwa ajili ya watu. Ukitaka kuponywa, Mungu ashuki kuponya, anatuma malaika aponye. Sijui nazungumza na mtu hapa. Anamtuma malaika Rafaeli afanyeje? Aponye. Ukitaka ulinzi, anatuma malaika, anatuma makerubi wakulinde. Ukitaka kupambana vita, anamtuma malaika Mikaeli aje apigane. Ukitaka unabii, anamtuma malaika Gabrieli aje akupe taarifa. Sio kila kitu ninachozungumza hapa kwa ajili ya maisha yako ni kwamba ni Roho Mtakatifu anasema. Malaika pia anasema huyu amekuja na tatizo hili na hili na hili. Nazungumza na mtu hapa, nazungumza na mtu hapa. Leo Mungu anafichua kila kitu kwa nguvu ya malaika, kwa msaada wa malaika. Sasa shetani aliiga hili swala wapi? Ameiga hili swala kwa Mungu. Kwa Mungu akimleta mwanadamu duniani anamleta na malaika wake. Mwanadamu akiondoka duniani, huyu malaika huwa anarudi mbinguni kupeleka taarifa zake. Kwa hiyo wewe unayetembea na malaika wako, malaika huwa anaandika details zako. Leo Genesis amedanganya. Leo Genesis alisimama kwenye kona na Saidi. Tunaandika, wanatuma ripoti zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika wanatuma ripoti. Chochote unachokifanya Mungu amesha organize mifumo. Kazambi kokote, sio kwamba Mungu anaiangalia, malaika anapeleka taarifa zako. Sasa siku ukifa, huyu malaika anapotea, anarudi wapi? Mbinguni. Siku ukifa, malaika wako anaondoka. Na mtu akifa, shetani ndiye analeta mzimu wake, amekopi vile vile kama Mungu anavyoleta malaika. Sio?